Maji wa Ukombozi Halisi TV. Najua ni kwa muda mrefu sana sijaweza kukuletea habari za wana kikosi kazi, kama ambavyo nilikuwa nimekuahidi kwamba nitakuletea habari zao kila mara au kila nafasi nitakayokuwa nikipata, basi nitajaribu kuchukua shuhuda zao, maelekezo yao, kwani wamewezaje na wengine waweze kuweza kama wao. Sasa siku ya leo namshukuru Mungu sana, ameweza kunisaidia. Siku chache zilizopita nilikuwa Chato, nimeweza kusafiri salama na kufika salama hapa Mbeya kwa ajili ya kutaka kupata maelekezo kadha wa kadha, na siku ya leo navyoongea wapo mahakamani. Kama unaweza ukawa unaona watu wa Mungu wametawanyika katika namna mbalimbali, wengine wapo kule, wengine wapo ndani, wapo kongamano, lakini pia ni siku ya kuja mahakamani kwenye kesi ya kiongozi wao. Sasa nisiongee sana, niko na mtumishi wa Mungu hapa. Nimetamani niwachukue watu wa karibu ambao wapo karibu na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kutaka kujua wanaendeleaje, wanachukuliaje hali ya mambo kila siku, kila wiki wapo mahakamani, kusumbuliwa kwingi. Sasa natamani nijue wanaendeleaje au wao kama watoto wamechukuliaje swala hilo. Ndugu Helbeth, karibu uweze kutuambia walau kwa uchache swala hilo umelipokeaje na uko tayari kwa namna gani? Yani kwa uchache tunaamini wasikilizaji wataweza kusaidika, iwe kwa maneno mengi au machache. Karibu.
Ya, mimi kwa mtazamo wangu mimi binafsi na ninachokuwa nakiona hasa juu ya mambo haya yote ni kwamba thamani ya mwanadamu ni utu wake.
Ndiyo, ndiyo, sawa sawa, ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Kwa hiyo mimi ninachoona kuna utaabishaji ambao kama viongozi wetu wa serikali wanaufanya juu ya mtu ambaye hana makosa, na wanafahamu kwamba hana makosa, isipokuwa kwa sababu kuna mambo ambayo hawayafanyi vizuri na ubinadamu ni kuonyana, basi akionya yale mambo wanamchukulia kama adui au kama mtu ambaye anaharibu mipango yao.
ndiyo, ni kweli, ndiyo, okay,
Ila uhalisia na ukweli ni kwamba huenda tunaolia na kuumia sio kikosi kazi tu.
ndiyo, ni kweli
Kuna idadi kubwa ya Watanzania wanaotuona wanalia na wanaumia.
sana,
Wengine wanajiona hata kwa nini nilizaliwa Tanzania.
ni kweli,
Lakini katika yote hayo ametokea mtu katikati ya Watanzania hao hao ambao amekuwa tayari kuhatarisha maisha yake, amekuwa tayari kupoteza mtoto na kupoteza vitu vingine vingi ili awe kama sadaka ya kuteketezwa, wengine wapone kupitia yeye au wengine wapate unafuu.
ndiyo, ni kweli, ndiyo, ndiyo,
Kwa mimi nachoweza nikasema neno moja, hasa kwa watu ambao wanakosa ndo wanashughulika moja kwa moja na hizi kesi za mahakamani na vitu vingine.
ndiyo, ndiyo,
Neno la moja kwa moja ni kwamba wanachokifanya wanakijua, na dawa ya uovu sio kumtesa anayekuambia huo ni uovu, kwa sababu ukishakuwa unafanya mabaya, hata ukisema Mungu mimi simjui, alimadamu unafanya mabaya, mabaya malipo yake ni ubaya.
ndiyo, ni kweli,
Yaani wewe sema Mungu simjui, Qur'ani siamini, Biblia siamini.
sawa
Ukifanya mabaya, tegemea kwa vyovyote vile malipo ya mabaya ni ubaya ambao utakupata.
sawa,
Kwa hiyo wewe amini Mungu hayupo, lakini mnachokifanya mnakijua, mnamtesa mtu asiye na hatia na mnamtesa kwa ajili tu ya kutimiza matakwa na makusudi yenu ambayo mwisho yote, hata mazingira mengine nilikuwa namsikia Rais Samia anaongea kwamba mnaiba hela, mtaenda nazo wapi?
ndiyo, ndiyo,
Mtajenga tu magorofa. Wakati mwingine nilikuwa namsikia Chalamila anasema nyumba hizi ni propaganda tu, lakini mtu anaweza akawa anaishi hata kwenye kibanda.
sawa,
Lakini katika yote hayo nikawa nasema haya maneno ni ya kisiasa, kwa sababu kama yasingekuwa ya kisiasa asingeweza kuwa anachukiwa mtu anayeonya upigaji wao.
ndiyo, ni kweli,
Yaani mtu anayewaambia kwamba mnapiga ili waje, mbona huku kuna watu tunaumia, kuna vitu vinabadilika huku tunaumia, asingeweza kuwa anachukiwa.
ndiyo, ndiyo,
Kwa hiyo maneno yale wanakuwa wanaongea ya kisiasa, lakini ndani ya mioyo yao wanakuwa wanajua kwamba huyu ndio binadamu, huyu binadamu yeye thamani yake haitegemei kwenye vitu.
ni kweli,
Kwa hiyo asichukiwe mtu na asifanyiwe ubaya mtu kwa ajili ya kutimiza makusudi yako.
sawa,
Jambo kama hilo kiujumla, mimi niseme hata mimi mwenyewe nafahamu kwamba kutokana na yale ninayokuwa naongea yanakuwa yananiweka kwenye fungu la watu ambao wanaonekana ni adui ya wenye mamlaka.
ndiyo, ndiyo,
Lakini pamoja na hayo, huwa anasema ni heri niwe adui kuliko nife na vitu moyoni kwamba nimeshindwa kuongea uhalisia, kwa sababu haya mambo, yani kwa mfano nikiziona hizi kesi nakuwa naona nchi kama Tanzania imekusudia kuwatengeneza watu waoga, waoga wa kuongea, waoga wa kufunguka ukweli wa mioyo, yani kama wanakufa wafe wakiwa Wanagugumia, ila sio kuongea ukweli.
sawa, sawa, ndiyo, sawa, Sawa. Ndio.
Ukiongea ukweli wewe umefanya moja kati ya dhambi na kosa kubwa sana kwa watawala, jambo ambalo mimi sikubaliani nalo.
Ndio. Sawa.
Yaani binadamu kabisa, mimi sikubali eti kama kulalamika tu tunalalamika tu vichakani vichakani, kwenye misitu tu ndo tu tunasema bwana kiongozi fulani afanye vizuri, tu tunanong'onezana, unajua nasikia yule alipiga, nasikia mimi hiyo sikubali.
Sawa. Sawa.
Kama tunalalamika vichakani, basi inaweza kawa tokea mtu kama hivi, inaweza kuwa tunalalamika vichakani, mtu anakuja na kamera yake anarekodi, mimi niko kichakani nalalamika, amenirusha.
Ndio. Sawa.
Kwa nini umelalamika? Kwa nini sasa malalamiko yako yameonekana mtandaoni? Nilikuwa nalalamika ili nisife nikiwa nagugumia.
Amina.
Kwa hiyo rekebisheni tu mambo yenu, hakuna haja ya kuwa mnamtesa mtu, mtawatesa wengi.
Sawa.
Kiujumla, kama kwangu mimi binafsi, kuna mambo mawili tu ambayo nakuwa nayatazamia hasa kwenye nchi kama hii Tanzania.
Ndio. Sawa. Ndio.
Nakuwa natazamia kwa sababu najua sio tu kusema atakuwa na Rais Samia, zitapita tawala nyingi tu mbele, na kwa wanasiasa tulionao hatutegemei ukombozi wote.
Sawa.
Mwanasiasa ni kiumbe ambaye ndani ya propaganda zote anazofanya kuna makusudi anakuwa nayo.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi ninachokuwa nakiona, nimejipanga kwa mazingira yote, kwa mtawala yote atakayekuja, bila kujalisha ukali wake, nimejipanga niwe ni mtu ambaye nitakuwa naongea makosa yake.
Ndio. Amina. Aha, kwa hiyo hayo hilo ndio swali langu ambalo nataka nikuulize kwamba katika yote yanayoweza yakawa yanaendelea, wewe unajipangaje au ufahamu wako ukoje, umejiandaa kwa namna gani?
Na
Kwa sababu kama hivi baba yenu ambavyo anafunguliwa kesi kila mara, leo kesi hii, kesho kutwa ile, kesho kutwa ile, bila shaka kama watoto mnaweza mkawa kuna namna mmejiandaa.
naam, naam.
Sasa walau kwa dakika moja tu niweze kujua wewe kama mtoto wake umejiandaaje, kwamba yani kwa matokeo yoyote.
Jambo la kwanza kabisa mimi nililojipanga la kwanza kabisa ni kufanya ibada, kwa sababu ibada ndo zinazonizalishia maisha ya haki.
Sawa.
Yaani mimi siongei makosa ya watu kwa sababu nina karama ya uinjilisti.
Sawa. Sawa.
Naongea kwa sababu nataka wale watu wafanye kwa usahihi. Yaani kama mimi naweza nikawa kiongozi wa watu, kuna kipande nafanya kwa usahihi au nakuwa mwema na wao waishi hivyo.
Ndio. Ndio. Amina.
Kwa hiyo jambo la kwanza kumwabudu Mungu, hiyo sitaacha, yani labda itokee.
Ndio.
Ndio maana
Na kusema makosa hautaacha.
kumwabudu Mungu sitaacha, lakini pili kusema makosa sitaacha.
Ndio. Sawa.
Ndio maana anayefuatia YouTube channel yangu, kuna klipu ya kwanza nilitoa nikasema nimejipanga kuwa Yeremia wa kizazi hiki, kwa sababu nilisoma historia ya Yeremia na nilijua maisha yake yote.
Sawa. Ndio.
Lakini kuna klipu nikatoa nikasema gharama ya kuwa Yeremia.
Sawa.
Unaweza ukapita mazingira ya kufungwa, kuteswa, kuuawa, na mimi nikaona si shida.
Ndio.
Unajua mwisho yote, kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye nikasema kwa mfano si dhambi, ni neno la Mungu.
La Mungu.
Ila mimi nilikuwa najiuliza tu kwa mfano sasa kwenye dunia hii ambayo nakuwa naishi, mimi mwenyewe nalia, naweza nikaoa mke au nikazaa mtoto akaishi kwenye dunia gani?
Ndio. Sawa. Sawa sawa, yapo.
Mimi itabidi tu kwanza moja mwenyewe nipambane, nione kama naweza nikageuza hii dunia iwe nchi ya raha.
Ndio. Amina.
Lakini kama nitashindwa, basi niondoke kwenye hayo mapambano ya kupambana kuigeuza.
Sawa. Sawa.
Lakini vinginevyo naweza nikaacha viumbe ambao wanaweza wakawa wanalia kwa majonzi mengi sana na kulaani siku ya kuzaliwa kwao.
Na wanakulaumu.
Kwa hiyo mimi nilichojipanga, makosa ya watawala nitayaongea sana, ila sitayaongea kwa kuwa nawachukia, ila kwa kuwa moja nawapenda na ningetamani wawe na maisha ambayo kila mtu atasema mbona hakuna mtu ambaye leo unaweza ukamzuia yeye kufunguka hisia zake kuhusu Magufuli.
Amina. Amina, amina. Sawa. Ndio. Sawa, ni kweli.
Akiona hata picha Magufuli kwenye gari anafunguka hisia zake kwa sababu ya mema ambayo yule mtu aliwahi kuyafanya.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kuishi aina au staili kama ya maisha inakufanya wewe ni mtu ambaye mtu yoyote anaweza akaongea wema uliofanya, kaongea uzuri uliofanya.
Kabisa kabisa. Ndio, ndio. Sawa.
Mimi naamini hayo ndio maisha. Hata kama wewe ni kiongozi, ishi maisha aina hiyo, utajitengenezea historia, utajitengenezea jina, utajitengenezea heshima.
Ndio. Amina. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mwisho yote mimi niseme tu hivyo, najua itapita miaka, watapita watawala ambao huwa wao wanaamini wanaweza wakatawala kana kwamba wao ni miungu, ila mimi naamini wao sio miungu.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Wana mahakama, wana maabara, wana sumu, wana risasi, ila wao sio miungu.
Ndio. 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 Ni kweli kabisa.
Hata sumu zao siamini kama nyakati zote zinao uwezo wa kuua kila aina ya mtu.
Ndio. Ni kweli.
Hata kama baadhi yetu wamedhuriwa na sumu hizo, ila bado siamini kama wao ndo wanaoshikilia uhai wa mwanadamu.
Amen, amen. Ndio. Ndio. Amina.
Uhai wa mwanadamu uko mikononi mwa Mungu.
Amina.
Hata kama wao wanavyo hivyo vitu, ila bado naamini si kana kwamba kila mazingira Mungu atawaruhusu Atawaruhusu watudhuru kwa namna kadha wa kadha.
Ndio.
Kwa hiyo kiufupi niseme tu hayo. Najua nimeongea mengi, lakini huwa ninayo mengi, ndio maana ya kuongea huwa hayaishi kutokana na uchungu na vitu vingi ambavyo tunaumizwa navyo haviishi, yani haviishi, lakini niishie tu hapo.
kama ulivyosema kuongea hayaishi. Sasa Mimi nikushukuru sana sana.